Askofu mstaafu Gitari aliteuliwa kama kasisi mkuu wa tatu wa kanisa la Kianglikana nchini katika kanisa la All Saints Cathedral mwezi Januari mwaka 1997 na kuhudumu hadi kustaafu kwake mwaka 2002. Gitari pia anakumbukwa kwa kuunda kundi la kisiasa miaka 90 lililokuwa mstari wa mbele katika kushinikiza mabadiliko ya kipekee yaliyopelekea mfumo wa kupiga kura maarufu kama mlolongo badala ya mfumo wa kupiga kura kwa kutumia masanduku katika uchaguzi wa mwaka 1988. Hata baada ya kustaafu, Gitari aliendelea kujihusisha na siasa. Mwaka wa 2010 alikuwa mstari wa mbele kuunga mkono marekebisho ya katiba. Hatua yake ya kujihusisha na siasa ya kupelekea mageuzi ya katiba na pia upinzani wake wa mauaji ya kiholela yanayochochewa kisiasa yalipelekea nyumba yake kushambuliwa usiku wa tarehe 21 Aprili mwaka 1989. Gitari amemwacha mjane Grace Wanjiru na watoto watatu. Daisy Opar, Citizen Nipashe.